Jumatatu nyingine, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 3 aya ya 6 hadi ya 10 na 13 hadi ya 16. Jamii yoyote ile ambayo imekumbwa katika mambo ya dhuluma na dhambi na kumwasi Mwenyezi Mungu, jamii hiyo huwa haidumu, lazima ije iangamizwe. Na kuna dhambi kuu nne ambazo Nabii Amosi anazungumza na anatabiri, anaona taifa linapokuja kuangamia. Dhambi hizo kuu nne ambazo zikifanywa lazima taifa liangamie. Dhambi ya kwanza ambayo Nabii Amosi anatabiri juu ya watu walioasi kwamba wasipotubu na machukizo yao wataangamia mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya kwanza ni kudorora kwa haki na utu. Haki ikidorora katika jamii, watu wakaanza kufanyiwa dhuluma, wasipewe haki yao, taifa hilo lazima lije liangamie. Rushwa tumezungumza kwamba ni adui wa haki, inavyozidi kutawala sana katika maeneo mbalimbali, katika taasisi za kiserikali na taasisi pia za kijamii, watu wakanyimwa haki yao ya msingi, taifa lazima liangamie. Dhambi ya pili, Nabii Isaya anazungumza unyanyasaji wa wanyonge. Mwenyezi Mungu aliweka makundi mawili, wenye nacho na wasiokuwa nacho. Kundi la wanyonge akaliweka liweze kuwa na watu wengi sana, na katika kundi la wanyonge Mwenyezi Mungu analiruhusu liwepo ili sasa watu hao wachache waliopo waweze kuliangalia ili kundi. Wale wenye kipato wakianza kuleta unyanyasaji katika kundi dogo, katika ili kundi la wanyonge, wanyonge hawa wakilia mbele ya Mwenyezi Mungu tu, ili kundi kubwa lililoko juu haliwezi kuishi. Dhambi hiyo ya kuweza kuwanyanyasa wanyonge, lazima taifa lije liangamie. Nabii Isaya anazungumza dhambi nyingine ya nne, anasema zinaa kati ya ndugu zikiendelea katika jamii, taifa lazima liangamie. Kwamba ndugu wanafika hatua sasa wanaweza kufanya zinaa wao kwa wao. Zinaa imetapakaa hadi wamefika hatua ndugu kwa ndugu. Na anapozungumza ndugu kwa ndugu, maana yake nini? Ya kwanza, baba kufanya mapenzi na watoto wake, mama kufanya mapenzi na watoto wake, watoto kuingia katika zinaa na kaka zao au na dada zao, ndugu kwa ndugu. Mambo haya yakiwa yanafanyika katika swala zima la jamii, jamii ikakaa kimya, dhambi hiyo taifa lazima liangamie. Na dhambi ya nne ambayo Nabii Isaya anazungumza, anasema kwamba starehe zikizidi sana katika nchi, na hizo starehe zinatokana na jasho la wanyonge. Kundi la watu wachache wanakula starehe kwa ajili ya jasho la watu wanyonge ambao wanafanyiwa dhuluma. Lile kundi lote lile ambapo katika swala zima la starehe wanaharibu mustakabali wa nchi. Tujiulize baadhi ya mambo ambayo Nabii Isaya anayoyakemea. Haya mambo manne hayapo katika jamii. Tuliombee taifa letu, tuiombee dunia nzima, kwa sababu wanyonge wakifanyiwa dhuluma, haki ikiondoka, starehe za kundi la watu wachache zikazidi kwa sababu ya jasho la wanyonge, na zinaa kwa ndugu kwa ndugu zikiongezeka, taifa litaangamia. Tusipotubu, Mwenyezi Mungu ataliangamiza taifa. Tukitubu na kuacha njia zetu, taifa litakuwa ni salama. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.